Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana Dar es Salaam, lakini pamoja na viongozi wote, bila kumsahau Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi nilioona hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tupo Ubungo. Naomba nimuinue mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye nadhani hakutambulishwa. Anaitwa Bwana Bomboko na ana mwili mdogo lakini machachari sana. Naomba pia nimuinue mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yangu Gaddafi pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, wote msimame. Lakini siku za nyuma, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niliwahi kumsikia kiongozi mmoja anamsema kiongozi mwenzie kwamba tangu Mwalimu yupo, tangu Mkapa yupo, lakini na yeye leo yupo. Naomba Makongoro usimame kidogo, pamoja na wakuu wa mikoa wote mlioambatana naye, nawashukuru sana. Dodoma, Tanga, Kagera, asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikupe taarifa chache. Ya kwanza ni kuhusu hali ya usalama ya mkoa wetu. Mkoa wetu umetulia mpaka hata sisi tunaogopa. Umetulia mno. Na juzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa dhati kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI. Waziri huyu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwa anapenda kumchambua mara kwa mara. Ni mawaziri wachache sana ambao wamewahi kufanya kazi kwenye mihimili mitatu. Waziri Mchengerwa alikuwa hakimu pale Mbeya na alikuwa hakimu wa serikali na amefanya kazi katika muhimili wa mahakama. Lakini hapa ni mbunge, amefanya kazi muhimili wa bunge, na sasa ni waziri, amefanya kazi muhimili wa serikali. Kwa hiyo ana weledi wa kutosha wa namna ya kutusimamia huku kwenye serikali za mitaa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wengi wanajaribu kuuchambua kwa kutumia approach nyingi sana. Wapo wanaosema haukuwa na huru na haki, wapo wanaosema ulikuwa hivi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukitumia aquaculture science kufanya analysis ya huu uchaguzi, unaweza ukaona kama uchaguzi kama samaki, ulikuwa kama samaki. Ukitumia biological science kufanya analysis za uchaguzi, unaweza ukaona vitu mbalimbali havieleweki ni vitu gani. The better approach ya kutumia analysis kuchambua uchaguzi huu ni political science method. Kwa hiyo wengi wanachambua, lakini kama hautachambua kwa political science theories na mtazamo huo, unaweza ukahisi uchaguzi huu una mambo ya ajabu ajabu, lakini kumbe ni kwa sababu ya namna wanavyokosea, nadharia ya uchambuzi inakuwa haiko sawa sawa. Jambo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwashukuru sana benki ya CRDB. Hapa tumesikia ndugu yetu Tuli Mwambapa anasema moja ya kivutio tulichonacho kiko pale CRDB. Ni kweli kabisa kwamba Abdulmajid Nsekela anafanya kazi kubwa sana na anatuinspire kama vijana kuwa wabunifu, kuwa wabunifu. Sisi asubuhi tulikuwa na kikao kidogo sana, Mheshimiwa Waziri ametuchallenge sana Dar es Salaam na akasema kwa mfano hili daraja la Tanzanite Bridge kuna eneo pale pembeni, ametuagiza tukae haraka na watu wa NEMC na mamlaka bahari tuangalie impact za kimazingira zinazoweza kuwepo, na haraka sana tutangaze wawekezaji waweke hata floating hotel kwenye eneo hilo. Huo ni ubunifu ambao sisi hatukuwa nao, lakini Mheshimiwa Waziri ametufumbua macho leo asubuhi. Kwa very soon pia tutafanya hivyo ili angalau pia mkoa wetu uweze kuwa mzuri zaidi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi Dar es Salaam miundombinu yetu ya barabara ni zaidi ya kilomita 5716, na ukiangalia ambayo iko connected na lami Sio mingi sana. Kwa hiyo bondi hii, infrastructure bond hii, naamini kabisa kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio mkoa mkubwa kiuwekezaji, kiuchumi, tutafaidika kwa sehemu kubwa sana. Na tutamuomba zaidi pia Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Mkurugenzi wa benki hii kuanza na jiji hili ambalo ni jiji la kibiashara linalomleta kila mmoja, kwa sababu likichafuka hapa pakichafuka, naamini mikoa mingine yote haiwezi kutawalika. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna taa hapa, tuna taa nyingi. Ukiangalia taa zetu zimekuwa ni kama white elephant project. Tumekaa pia kikao na Mheshimiwa Waziri miezi michache iliyopita, ame struggle kwa namna moja, na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa Suma JKT kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi wameanzisha kiwanda cha Skyzone Limited ambacho kinazalisha taa. Na sasa kwa kuwa hapa kuna makandarasi, tuna watu wa CRB, kuna watu wa QRB, kuna watu wa ERB wako hapa, wanaweza pia kuwasimamia watu wao vizuri. Ni mapema sana sasa tuanze kununua taa, kwa sababu pale Suma JKT imeanzishwa pia maabara kubwa ambayo inaangalia ubora wa hizi taa za barabarani. Hapo awali tulikuwa tunaagiza tu, mtu anakwenda kule China na bandika specifications, lakini hapa hatukuwa na hizi maabara na hatukuwa na hao wataalamu wa kupima. Lakini Wizara ya TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa wameshapeleka wataalamu South Africa kuweza pia kujifunza namna ya kuweza kupima ubora wa taa. Lakini wenzetu wa Skyzone JKT Suma wameweka sasa maabara pamoja na kiwanda. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika wote kutembelea kiwanda kile na ikiwezekana sasa kuweza kununua taa hizo ambazo zitakuwa zina ubora mkubwa sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba miongozo yote ambayo anatupatia mimi pamoja na wakuu wa mikoa wenzangu tunaendelea kusimamia, na ndio maana hata juzi uchaguzi huu uliofanyika kwa mara ya kwanza umekuwa pia ni tulivu, umekuwa ni shwari, pamoja na kwamba siasa hazikosi malumbano, na malumbano ndio msingi mkubwa kuelekea kwenye siasa iliyokomaa. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.